Mapema leo katika barabara za mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, madaktari chini ya muungano wa KMPDU walijitokeza katikati mwa mji kwa nyimbo na densi. Kwa mujibu wa madaktari hawa, kamwe hawataicheza ngoma ya waziri wa afya Susan Nakhumicha hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa. Hapa waliandamana na wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya udaktari cha Moi na kufululiza hadi lango la afisi za serikali za kaunti wakimtaka gavana kueleza kwa nini hajatekeleza mkataba wa makubaliano na madaktari. Afisa wa afya wa kaunti aliyefika kuwasikiliza alitimuliwa. Wakiwa na ghadhabu, madaktari hao walimshutumu waziri Nakhumicha kwa matamshi yake, hasa anapohojiwa na vyombo vya habari kuhusiana na mgomo unaoendelea.
We are angered by the CS disingenuous and perfunctory remarks yesterday that interns are mere students. We want to tell the public that we certified the board 6 times to become doctors, and we are certified doctors.
The strike will go on. We shall hold forth. In fact, let her fire us. Because we also want our files to grow, and our files have been dormant. So we are daring her to fire the 3,000 doctors and employ people from Angola. I saw the other day they had an agreement with Angolan doctors. They can even bring the ones from Zimbabwe and Botswana.
I am a student, and I've been a student here for the past 7 years. And I have had a dream to be a doctor for the past 27 years. You have just been appointed to office just a year ago, and you want to threaten my dream.
The KMPDU are supporting their people, but for you, Kenya Nurses Union, you are not supporting us. Panyako, wherever you are, we are calling unto you. Come and support your very own.
Daktari Kamunzi Mulei anasema hawana jipya wanalotaka serikali itekeleze ila tu mkataba uliotiwa saini mwaka 2017.
Madaktari hawajagoma, ni serikali ambayo imegoma. Imekataa kutimiza yale maktaba ambayo tulikubaliana na wao katika ile CBA 2017-2021. Na mambo ambayo tunauliza si mambo ambayo yako kando na hayo. Hatuhitaji hata kuongezewa pesa. Ni mambo rahisi ya kutekeleza ambao already tumeshakaa chini tukakubaliana, tukaenda kotini na hata koti zimekaruli ikaambia serikali kwamba wanahitaji kutekeleza na kutimiza hayo maagano.
Kwa sasa walio katika njia panda ni Wakenya wanaohitaji huduma za matibabu, huku vuta ni kuvute hiyo ikiendelea. Hapo kesho kutaandaliwa maandamano ya amani ya madaktari jijini Nairobi kuanzia saa 2 asubuhi. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.